Wapo baadhi yenu wana ajira mbili. Felix Sanyangwe yuko wapi?
Amejiuzuru na kukimbia aliposikia unakuja.
Amejiuzulu na kukimbia baada ya kusikia waziri anakuja.
Alikuwa dean wa faculty ya education.
Alikuwa dini wa faculty. Sasa huyo mimi nasema kwamba huyu Felix Sanyangwe amejiuzulu lini?
Ndio kama siku 3, 4 zilizopita anakuja wiki hii,
Baada ya kusikia waziri anakuja. Haimsaidii kitu chochote kwa sababu hata taarifa ya leo amejiuzulu, lakini jina lake bado lipo. Huyu ni mdhibiti ubora wa shule. Alikuwa Dodoma mwaka 2015 amehamishiwa Monduli, lakini ana ajira hapa ya kudumu. Kwa hiyo huyo namwagiza katibu mkuu ainitiate procedure za kumuondoa wizarani haraka sana. Kwa hiyo labda ikiwezekana hata arudi tu abaki huku huku, kwa sababu mimi simtaki.
na sio Mtanzania, sio Mtanzania waziri, ni mtu wa Zambia, kuanzia primary mpaka chuo kikuu PhD amesoma Zambia, sio Mtanzania. Point nyingine.
Kwa hiyo naomba kama kuna mtu mwingine, na hii naona imekuwa ni mtindo. Nimeenda kule Kampala International University, nimekuta kuna wafanyakazi kama 6 wana ajira za kudumu Kampala International University, lakini ni watumishi wa umma, wanapata mishahara kwenye utumishi wa umma. Sasa na huyu Felix Sanyangwe hata kama amejiuzulu hapa, lakini anaonekana kwa mujibu wa hii taarifa ni mtumishi hapa kwa muda wa miaka 17. Sasa mimi niliyopewa usiniambie hapana.
Miaka 2.
No, hiyo ni teaching experience ya kwake. Sawa. Lakini miaka 2 yuko hapa. Na hiyo miaka 2 anaendelea kupata mshahara kwangu wizarani. Kanuni za utumishi kifungu cha F namba 4 na F namba 7 kinazuia mtumishi wa umma kuwa na ajira mbili. Na mtumishi wa umma anapokuwa na ajira mbili, automatically anakuwa amepoteza ajira yake kwenye utumishi wa umma. Kwa hiyo inaonekana kuna mchezo kwenye hizi taasisi za elimu binafsi, wapo watumishi wa umma ambao wanaajiriwa kwa masharti ya kudumu. Na huyu sasa nimemtambua kwa sababu namfahamu. Inawezekana hata katika haya majina mengine wapo, lakini kwa sababu siwafahamu siwezi kuwatambua. Kwa hiyo nasema tu kwamba niagize katibu mkuu, kwa sababu hili swala tumekwisha liona, tufanye uchunguzi watumishi wote kwenye taasisi za elimu binafsi, tuangalie walioajiriwa kwamba je, hakuna ambao pia wameajiriwa kwenye taasisi za umma.